KTN.
Rais William Ruto ametetea bei ya sasa ya mafuta akisema si sawa kulinganisha Kenya na mataifa jirani ambayo hayana maendeleo. Kulingana na rais, Kenya ni nchi ya kipato cha kati na inafaa tu kulinganishwa na zile zenye kiwango hicho ili kupata takwimu zinazofaa, ikizingatiwa kuwa huenda wana bei ya juu ya mafuta kuliko Kenya au wako katika kiwango sawa. Rais Ruto alisisitiza kuwa hatababaishwa katika kutoa ahadi zake kwa Wakenya, haswa katika nyanja za maendeleo.
Saa chache kabla ya kuondoka nchini kuelekea Italia kwa majukumu rasmi, Rais William Ruto aliungana na waumini kwa ibada ya Jumapili katika kanisa la Karen African Gospel Church, Nairobi. Rais alichukua fursa hiyo kuutetea utawala wake kuhusu kupanda kwa bei ya mafuta ambayo imesababisha kupanda kwa bei za bidhaa na huduma muhimu,
We will continue to manage situations. I know there are situations like the one that is happening in the Middle East that affects, transport routes, logistics routes, escalating prices. And we are going to monitor the situation to see how this goes forward.
huku akilipongeza bunge la kitaifa kwa kuingilia kati alipopendekeza mabadiliko katika muundo wa ushuru, hatua ambayo alisema ilitekelezwa kwa haraka. Rais alisema kuwa Kenya itaendelea kudhibiti hali katikati ya mzozo kama unavyoshuhudiwa Mashariki ya Kati ambao unaathiri njia za usafirishaji pamoja na kupanda kwa bei ya bidhaa muhimu.
I want to thank Parliament also for stepping in when I proposed to Parliament changes to our tax structure. They did it expeditiously. In fact, the passage of the law was done in an hour and 20 minutes. And we had a whole brand new law for me to sign. And that has significantly adjusted the prices downwards.
The mitigation measures, Your Excellency, you have taken, including the G2G contracts, have helped us to alleviate the suffering that the people of Kenya would have gone through.
Rais Ruto pia alishikilia kuwa ana imani kuwa ajenda yake ya mabadiliko kwa nchi itamhakikishia mhula wa pili madarakani.
We have a modern market in Banisa, in the middle of nowhere, similar to 600 other markets we are building around Kenya. Something the people in Banisa never imagined would happen in their lifetime.
Ruto aliidhinisha mswada wa marekebisho ya kodi ya ongezeko la thamani VAT ya mwaka 2026 siku ya Ijumaa, ambayo iliruhusu hazina kupunguza VAT kwenye bidhaa za petroli.
Mtazamaji, taarifa hiyo inanipa fursa ya kuingia madukani. Nitakuwa